Kwa nini Baba Levo haujaenda kupambana kwenye hilo jimbo hata kama Zitto anagombea na wewe ugombee? Si ndio unachomaanisha? Sasa mimi na Zitto tuko chama kimoja, tutagombeaje? Mimi na Zitto tuko chama kimoja. Alafu mimi na Zitto ananizidi uwezo. Huwezi kwenda kumzuia mbunge mwenye uwezo mkubwa kukuzidi asishinde mjini, ushinde wewe ambaye yeye anakuzidi uwezo. Hiyo unakuwa sio mzalendo wa mji wako. Ule mji tunahitaji watu wenye uwezo. Mtu kama Zitto anahitajika sana kwenye mji wetu wa Kigoma mjini. Na kwa Tanzania hii anajulikana kabisa, hata bunge lenyewe analitikisa bunge kama mwembe linaanguka, au so tunahitaji wabunge kama Zitto katika mji wa Kigoma mjini. So kama amekuja unarudi nyuma. Lakini naamini ukimtoa Zitto hakuna mbunge hata huyu ananizidi pale Kigoma mjini. Hata mmoja, hata angekuja msanii gani kutoka wapi? Au sio bwana? Hata angekuja Diamond Platnumz, angekwenda Alikiba, angekwenda Msechu, ndo angetoka wa mwisho kabisa Shulini next wote na uhakika 100% kwamba shilingi ingesimama. So kwa upande wangu mimi naona Zitto ni mbunge bora, nimeamua kumwacha aendelee. Lakini 2025 nimemwambia hata Zitto mwenyewe tutaingia naye kwenye kura za maoni. Sitokubali. 2025 ni lazima niwe mbunge wa lile jimbo la Kigoma mjini. Kuna mtu mwingine anasema, "Oh Baba Levo, kwa nini usiende kugombea Kigoma vijijini?" Yaani upike mjini uende ukale vijijini, umerogwa. Mimi nagombea pale pale kwa sababu ndio sehemu nilipotengeneza. Mjini pale ndio sehemu nimeweka maendeleo, kata ya Mwanga Kaskazini nimefanya mambo makubwa pale. Watu wanaona. Kwa na uhakika nikienda kuwaomba kura, siendi kujielezea kwamba nitafanya nini. Naenda kuelezea kwanza nimefanya nini, alafu nitaendelezaje. Nadhani unanielewa. Tofauti na mtu anayekwenda pale kuanza kusema, "Oh, mkinichagua nitafanya hivi, nitafanya hivi." Naona walikuwa wamechagua chagua mara sio kameramani, eti kameramani ndio aongoze kata ya Mwanga Kaskazini. Kameramani kata ya Mwanga Kaskazini. Mimi najua makameramani hapa wote ni wataalamu wa kupiga picha, sio kuongoza wananchi. Tuache mambo hivyo kabisa. Tumeona, na mimi nashukuru sana, ni kwa mimi ni ACT, lakini niwapongeze CCM kwa kile walichokifanya huko katika kura zao za maoni. Viherehere wote wametoka wa mwisho. Viherehere. Mtu anakurupuka tu Bongo Movie, amechekesha na naamini kwamba atachukua ubunge. Kuongoza wananchi sio uchekeshaji. Mimi nafanya sana vichekesho katika ma interview na kila kitu, lakini tunapofika katika swala la kuongoza wananchi ni lazima mtu awe serious na kuongoza wananchi, kwa sababu unadili na afya ya wananchi, unadili na miundombinu, unadili na elimu ya watu. Huwezi kuwa kwenda kuchekesha kwenye elimu. Watu wanataka wapate madarasa, watu wanataka wapate madawati, wapate vyoo. Kwenye afya watu wanataka wapate madawa, wapate ambulance, wapate vituo vya afya, wapate zahanati. Sio sehemu ya kuchekesha. So nimefurahishwa sana na wale ambao wamepunguzwa, na japokuwa siwezi kujua mchakato wao kwamba nimesikia huko mbeleni kwamba watarudishwa na vitu kama hivyo, mimi sijui, lakini ningeona tu wangebakia tu hivyo hivyo. Lengo ni kwamba viherehere wakae pembeni, ambao hawana lengo zuri na nchi yetu, wanataka kwenda mle kuuza sura bungeni. Mimi nimefurahishwa sana, na tunasubiria na sisi upande wa ACT viherehere wote na sisi tutawapiga kushoto, kwa sababu tunahitaji mtu ambaye yuko very strong. Lakini kwa upande wangu mimi sasa binafsi, baada jana Zitto Zuberi Kabwe, mbunge wa Kigoma mjini, alipomaliza muda wake Kigoma mjini, kuongea na vyombo vya habari na kuambia kwamba atagombea ubunge katika jimbo la Kigoma mjini, upande wangu mimi binafsi nimeona sasa kile nilichokiahidi kimerudi nyuma. Itabidi mimi nirudi tena kwenye kugombea udiwani katika kata ya Mwanga Kaskazini, ambapo wananchi bado wana imani kubwa na mimi, bado wananchi wananibembeleza, wananipigania niweze kurudi katika kata ya Mwanga Kaskazini. So leo kupitia vyombo hivi vya habari naomba kutangaza wazi kwamba nitarudi katika kugombea udiwani, na tayari nishajaza fomu na nimesharudisha kimya kimya. Kuna mtu anaenda kujaza tu fomu, anaenda na farasi, sio magari, matipa, manini, mafuso. Akishapigwa chini anaondoka na bajaji. Huo ni uhanangwa. Umeona bana, huo ni uhanangwa. So mimi nimejaza kimya kimya, tumemaliza, tunasubiria tu filimbi ilie, tutaingia siku kwenye kura za maoni. Kwenye kata yangu ya Mwanga Kaskazini, kulikuwa na wagombea watatu ambao walivyosikia nagombea ubunge na wenyewe wakaenda kujishindilia pale kwenye udiwani. Wamesikia nimerudi kwenye udiwani, naona wamejitoa wote, wamekimbia kwa sababu wanaijua hii vurugu ni kubwa. Naona wangepata kura sifuri kama ndugu yangu Mwijaku. All in all, ukimtoa Zitto Kabwe katika jimbo la Kigoma mjini, hakuna anayetosha pale zaidi yangu. So hata Abdu Nondo alikuwa tu anajipikilisha maharage ili aende akale mwenyewe, kwa sababu mwisho wa siku ni kwamba Abdu Nondo yeye tungesimama naye kwenye kura za maoni, kwa sababu naamini kwa 100% kwamba jimbo la Kigoma mjini ni jimbo ambalo sisi tumelitengeneza kwa miaka mingi. Mimi niko kwenye huu muziki zaidi ya miaka 20 na kila siku naimba kuhusu Kigoma, every day naimba kuhusu Kigoma. Umeelewa vizuri? Haiwezekani eti mtu amekuja kujitambulisha leo. Ndio maana kule hata CCM wamefanya mambo mazuri sana Kigoma. Wamekwenda kule wakina Baruani Muuza, mtu anakuja kujitambulisha leo eti apewe na ubunge. Haiwezekanagi.
Umeelewa vizuri? Huwezi kwenda kujitambulisha leo. Kina Steve Nyerere ameenda Iringa kule. Eti hey, nichague ametoka wa mwisho. Ndio safi. Ile ndio safi, kwa sababu mwisho wa siku ni kwamba hawa watu wanaonekana ni tamaa zao tu, lakini walipaswa kwenda kutengeneza yale majimbo mapema kuonesha uwezo. Angalia Babu Tale anaenda kushinda kule Morogoro. Babu Tale alikuwa kila mwaka lazima aende kule, peleka mipira, hamasisha vijana wacheze mpira na kila kitu. Unafikiri kwa nini wasimpe? Wewe eti umesikia tu baada ya miezi miwili mbio umeenda eti kule ndio umeenda kutengeneza jimbo Bongo Movie Costa 4 5 zitakusaidia mtact movie. Haviwezekaniki. Mwisho wa siku unatoka wa mwisho safi. Mpoki huyo aliongea ni nani huyo? Dudubaya. Sasa Dudubaya unaona ni mzima. Dudubaya ni tatizo. Dudubaya ashafungiwa kila sehemu. Kashafungiwa mabaa, amefungiwa BASATA, kafungiwa COSOTA, kila sehemu amemfungia. Imebakia kufungiwa mwenye nyumba pale kwake asiwe anaingia biashara yao azurure mitaani. Yule ashavurugwa. Mimi siwezi kubishana na Dudubaya. Kwa sababu kwanza ni dhaifu. Ali ukimwona Dudubaya vile amenenepa tena na manguvu, hana nguvu, yani mimi ni kofi moja anakwenda na maji. So ni mtu dhaifu. Ukibishana na Dudubaya unatafutia kesi. Konyagi na vitu vingine amechanganya, mapombe mengi makali makali, yamekula mifupa yote. Bali amebakia ni tembo wa mabua. Dudubaya ni tembo wa mabua. Kwa mimi siwezi kubishana na tembo wa mabua. Unaweza kumpiga kofi moja tu Dudu akaenda na maji. So mimi kwa for me hapana. Mimi usinibishanishe na Dudubaya. Tumekubaliana na Shilole kwamba sasa anapaswa kuongea na vyombo vya habari. Anapaswa kuongea na vyombo vya habari wote kwa umoja wao, wafike aongee, aseme tunakwendaje mbele, kwa sababu mwisho wa siku mimi nimekuwa nabeba mzigo wa lawama. Baba Levo wewe ndio umeachanisha ndoa ya Uchebe. Baba Levo wewe ndio umeingilia katikati umemwachanisha Shilole na Uchebe. Baba Levo wewe sasa hivi ndio tumesikia umepindua meza uko unatembea na Shilole. Maneno yamekuwa ni mengi sana. So tumeongea na Shilole ambaye ndio CEO wa Shishi Gang, ambaye atakuja kuongea na waandishi wa habari kuweza kudadavua kimoja baada ya kingine. Kwanza aelezee haya mambo yake ya huko nyuma ambayo yaliyotokea kati yake na mume wake, ili watu wapate picha kamili, kwa sababu mwisho wa siku sisi tumeonekana kama tutakuja kuchekwa hapa mbele. Na mimi niwaambie wazi, ili ndo napenda mwende nalo. Nimemwambia Shilole amepewa talaka moja. Talaka moja inaitwaga talaka rejea. Kama atarejea kwa mume wake, kama atarejea kwa mume wake, ina maana hata apigwe na container akae nalo humo humo ndani, asitushirikishe kwa kitu chochote, kwa sababu namna ambapo tumeingia katika hii vita kupambana na ukandamizaji wa wanawake, kupambana na namna ya Shishi Food inavyoshambuliwa au Shishi Gang, kwa sababu tunaposema Shishi Food tunamaanisha ni sura ya Shilole. Hakuna Shishi Food bila kuwa na Shilole. Hata leo hii Shishi akidondoka, ina maana Shishi Food na yenyewe itakuwa imefanya nini? Imedondoka, kwa sababu sura yake ndiyo picha yetu ya biashara. Nadhani tunaelewana vizuri. Na sisi watu wengine nimekuwa nikieleza kwenye interview mbalimbali, sisi watu wengine tumekuwa tunafaidika na uwepo wa Shilole akiwa salama salimini. Tumekuwa tunapata faida nyingi. Tumekuwa tunaongelea mambo ya kula kwa sababu tunabidi tufanye watu wafurahi wacheke, lakini sio kula tu, kuna mambo mengine mengi tu, fedha pamoja na vitu vingine kupitia Shilole tunapata riski, maisha yanaendelea. So tusingekubaliana na mtu yoyote ambaye anataka kuiporomola ile sura ya Shilole ambayo sisi tunaitegemea kwa ajili ya kupata nini? Kujipatia kipato. Na nimemwambia Shilole kiherehere chake, kwa sababu wakati ananiletea kwamba amepata mwanaume ni bondia, nimemwambia mama, ninavyokujua utaumia. Kwa huyu bondia atakunyoosha. Ah, we acha tu hivyo hivyo, njoo tufanye hivi. Akanilipia ndege nije niwe MC kwenye sherehe yake, nikasema hamna shida, nakuja nifanye UMC, lakini nafsi yangu iko inakimbia, najua kwa wewe mwenyewe ni manguvu, makame nguvu, uje uolewe na makame nguvu, hiyo nyumba itakuwa ni nyumba. Sasa kaolewa na bondia, bondia kampiga kampasua pasua. Sasa hivi tumtafutie tu mme fundi cherehani ili amshoneshone. Bwana tutafanyaje sasa? Ndio tutakuja kukifanya. So nimemwambia Shilole inabidi apambane, kama kweli ameamua kuachana na mume wake apambane apate hizo talaka zingine mbili ili zienee talaka tatu. Biashara hiyo imeisha moja kwa moja. Lakini kama ni talaka rejea na kama ana mpango wa kurejea, sisi hatuwezi kuzuia mahusiano ya mtu na mke wake ambao wamefanya nini? Wameachana. Sisi kama watu wake wa karibu, au niseme mimi nijisemee binafsi, kwa sababu hiyo tulikuwa kwenye kikao, tulisema kwenye kikao, sisi kama watu wake wa karibu ni kwamba kama atarudiana na mme wake, basi arudiane akiwa anajua mme wake ana tabia za aina gani, kwa sababu inaonekana aliolewa akiwa hajui mme wake tabia zake ni za aina gani. Mwisho wa siku amekuja kuzijulia tabia za mme wake ndani ya nyumba. Umeelewa vizuri? So kama atarudi, Arudi, lakini asitupigie simu hiyo za usiku wa manane kuja kuangalia mtu madamu yamemjaa kwenye sura, hatutaki. Yeye madamu yakimtoka ajikongoje, ajiburuze, aingie kwenye gari, aende hospitali, ajitibu, tumkute yuko salama salimini, maisha yaendelee. Au tupigiwe simu amekufa, tuende tuchukue jeneza, tumzike, tumwage pale Leaders, biashara hiyo imeisha. That is also bana. Lakini pia baada ya haya yaliyotokea, Shilole amefanya kazi, kuna kazi mpya ambazo zinakuja. Amefanya kazi na G Nako au sio bana, ambayo tuna shoot video siku ya Ijumaa kwa kupitia vyombo vya habari. Tunapenda mtu yoyote ambaye anaamini ni msafi, yani kwa sababu tunataka watu wasafi, anaamini ni msafi, ni mzuri, ni handsome, anataka kuparticipate kwenye video ya Shilole hiyo siku ya Ijumaa ambayo itafanyikia hapa hapa Shishi Food, patatengenezwa, patakuwa ni sehemu ya ajabu sana. Siku ya Ijumaa afike mapema ili tumuone kama ana uwezo. So mtu anakuja na lisinglendi lake kwa hapa kubwa, hatuwezi kukubaliana na mtu wa hivyo. So tuone kama anaweza ili aweze kuparticipate kwenye hiyo ngoma, kwa sababu ndio project yake mpya ambayo inakuja. And then baada ya hapo tumepanga kama sio Jumamosi, Jumapili Shilole aite vyombo vyote vya habari, aje aongee nao kinagaubaga na aelezee nini kinachofuata kwenye ndoa yake, na ili naongea hapa ili baadaye mje mumuulize. Mnaelewa vizuri? Aje aelezee ni nini kinachofuata, watarudiana au ndio biashara imekwisha, anachukua hizo talaka tatu na yeye kaenda kuchukua talaka moja, na maana ni kuonyesha kama ni nale nale nafsi atatuingiza kwenye matatizo, aibu gani itakayotukuta sisi. Umeona bana? Kutuonyesha nale nale. So bora amalizane naye moja kwa moja. So tumekubaliana tuna shoot video siku ya Ijumaa, lakini Jumamosi na Jumapili Shishi ataita vyombo vya habari aongee nao. Nadhani mtakuja kwa wingi wenu kama mlivyokuja leo, muongee naye, mumuulize maswali yote ambayo mnanipigia simu kuniuliza mimi, ambaye kama vile mimi ndo nimepewa talaka sasa. Kwa Baba Levo talaka ni ngapi? Jamani, jamani, jamani. Mwisho wa siku ni bora ni hivi nimewambia talaka ni moja na imeandikwa sasa talaka rejea. Anarudi kwa kweli. So tutawatangazia watu wote, nadhani tutatumia baadhi ya vyombo vya habari ambavyo vitasaidia kuwatangazia taarifa ni watu wote, lakini pia tutatumia page zetu kupost kwamba tunaongea Jumapili au Jumamosi, ili muweze kuja mkusanyike hapa muongee na Shilole, msikie yaliyopo ndani ya moyo wake, msikie yale ambayo hamjayasikia. Kuna mengine hatuwezi kuyasema sisi wenyewe. Mimi nawaambieni kuna mengine hivi, ngoja tu niwapeni tu siri moja. Mlikuwepo kwenye msiba wa Ruge? Kwenye msiba wa Ruge nani alikuwepo hapa? Wote mlikuwepo. Shilole alivua miwani? Hakuvua, jicho lilikuwa limetoka. Jicho lilikuwa limevimba mle kwenye miwani. Kwa hiyo ilibidi avae miwani kuficha aibu kwenye nini? Kwenye msiba. Mnaelewa vizuri? Ilibidi avae miwani. So haya yote inabidi aje ayaelezee ilikuwaje na hizo picha zilipigwa mwaka gani, mwaka gani, mwezi gani, mwezi gani, tarehe ngapi, tarehe ngapi, ni matukio gani alihudhuria akiwa ametoka kupigwa. Hayo ndo maswali yanatokea tu mje mmuulize, yeye mwenyewe atakuja kufanya nini? Kuyajibu. Lakini mimi najibu kuwapeni tu udodoso. Siku ile ya msiba wa Ruge, Shilole ilibidi avae miwani nyeusi kuanzia mwanzo wa msiba mpaka mwisho, kwa sababu alikuwa amepigwa ngumi ya jicho, jicho lote limevia damu, halioni. Sasa haya ni mambo magumu sana ambayo atakuja kuyaelezea ili baadaye isije kamgeuka. Maana sasa hivi imeonekana alitafuta chanzo cha kuachana na mume wake ili mradi tu apate muda wa kudanga. Maana ndio nimeona kwenye my Instagram. Ameachana na mume wake ili apate muda wa kudanga. Hapana, kuna mambo magumu sana ambayo sisi hatuwezi kuyazungumzia. Atakuja kuyazungumzia yeye mwenyewe, lakini pia mjue kama kuna uwepo wa kitu kinaitwa Shishi Gang, ambao ni wazi kabisa kama ni gang ambayo itakuja kuendesha mambo makubwa sana katika sanaa yetu ya kuigiza, uchekeshaji na music.